Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Swahili Nation to the world, Bongo Flava to the world, ndicho ambacho naweza nikasema. Diamond Platnumz ameendelea kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri sana. Sasa moja kati ya sehemu kubwa sana ambayo hupendelewa pia kutembelewa na watu tofauti tofauti kutoka katika maeneo mbalimbali ni New York City, kwenye eneo la Times Square. Hapo ndipo ambapo matangazo mengi sana huwa yanatokea pale. Kuna mabango mengi sana ya matangazo na wasanii wengi wakubwa ambapo wakitoa kazi zao huwa wanapendelea kuwepo kwenye maeneo ya Times Square, ambapo ndipo Diamond Platnumz pia imeonekana ngoma yake mpya ya Kamata imeweza kuwa pale kwenye kila screens zile ambazo zinapatikana kwenye eneo la Times Square. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima hii hapa inayomuhusu nguli huyo hapo muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Bwana, ni kama vile unavyoweza kuona kwenye video hapo. Yani promotion ya ngoma yake mpya ya Kamata ambayo ameifanya yeye mwenyewe ikiwa ni ngoma fulani hivi ya kuchezeka, imeweza kuonekana ama imekuwa displayed kwenye mabao ya matangazo ya Times Square maeneo hayo ya huko nchini New York. Sasa tayari msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameweza kufika tayari kabisa Los Angeles nchini Marekani kwa ajili ya utoaji ama kuhudhuria zile tuzo za BET 2021. Diamond ndiye msanii pekee, kama nitakukumbusha kama ulikuwa umeshaanza kusahau sahau, kutokea Afrika Mashariki kuweza kuchaguliwa kuwania tuzo hizo ambazo ni kipengele cha Best International Act, akiwa anashindana na wasanii kama Wizkid, yupo Aya Nakamura, yupo Youssoupha, yupo Young T, yuko Burna Boy na wengine wawili ambao wanapatikana kwenye hiyo tuzo pia kwenye kipengele cha Best International Act. Lakini pia Diamond hajaenda peke yake, ameongozana na meneja wake Babu Tale. Huyu ni mheshimiwa bwana sasa hivi kutokea kule Morogoro vijijini, lakini pia yuko na mpiga picha wake Lukamba, kama naye amepata bahati hivi ya kuwepo katika kuhakikisha anachukua yale matukio yote na moments zote ambazo zipo kule ama siku ya tuzo zitakuwa zikiendelea. Tuzo hizi zinatarajiwa kutolewa siku ya Juni 27 ya mwaka 2021. Sasa Diamond Platnumz bwana ni mtu ambaye kiukweli kabisa linapokuja swala la promotion ya ngoma zake amekuwa ni mtu ambaye haachi kabisa, yani hafanyi masiara kwenye kupromote ngoma zake. Tunaona kila ngoma ambayo inatoka inakuwaga ni ngoma kubwa sana, na wengi mpaka inaanza kuzua maswali ya kwamba pengine huyu jamaa mbona kama ananunua views na nini, lakini kiuhalisia ni mtu ambaye anapromote sana ngoma zake, kama ambavyo unaweza ukaona hapo Times Square sio sehemu ndogo, yani sio sehemu ndogo, sio sehemu ambayo unafikiri watu wanafanyaga tu yani kama ile mabango Kariakoo na nini. Hapana, Times Square watu wanalipia kuweza kuweka yale matangazo yao, na gharama za hapo ni gharama kubwa sana ambazo watu hutumia kuweza kuweka matangazo yao kuwa displayed kwenye moja kati ya mji ambao ni mji mkubwa sana nchini Marekani, New York City. Hatari hapo. Wewe unapozungumzia New York City ni moja kati ya miji fulani hivi ya kibiashara na mikubwa sana ambao watalii ama watu mbalimbali kutoka kwenye mataifa tofauti hupendelea kutembelea kwa sababu ni mji fulani pia wa kifahari kidogo hivi. Kwa hivyo Diamond Platnumz ameonekana bwana Times Square kwenye ngoma yake hiyo hapo mpya kama unavyoweza kuona kwenye video, na sasa hivi yuko anatamba tu yale ma Rolls Royce ambayo watu wanajiuliza Diamond analileta lini. Kaonekana nalo tena amelipanda tu. Babu Tale ndo yupo kwenye hilo Rolls Royce, afu kama analiendesha mwenyewe, yeye yupo kwenye gari nyingine kali hivi wakiwa wanaendelea kutamba. Lakini pia kitu kikubwa ni kuhusiana na hii tuzo ambayo Diamond Platnumz amekuwa nominated. Tumekuwa tukiongelea sana sana hivi karibuni pia swala la kumpa support, ingawa kuna watu ambao walikuwa wanajaribu kuonyesha kama kumkataa hivi Diamond Platnumz, lakini kiukweli ndiye mwakilishi wetu, kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa Afrika Mashariki hii yote hakuna msanii yoyote ambaye ameweza kuwa nominated mbali na yeye. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana na itakuwa ni heshima kubwa kama Diamond ataweza kuibuka mshindi kwenye kipengele hiko cha Best International Act, kwa sababu anaposhinda yeye sio kwamba ataangaliwa yeye peke yake tu, basi hata yale macho yote ya wale ambao watakuwepo pale Ama watu ambao wanazifuatilia hizi tuzo yatakuja pia kuangalia huyu jamaa anatokea wapi? Afrika Mashariki. Afrika Mashariki sehemu gani? Tanzania. Imagine Bongo Flava sasa wataanza kuangalia wasanii wengine pia wakapata nafasi na wao kuweza kusogea kwa namna yoyote ile, kuangalia muziki wao, alafu watu wakaona ni namna gani wanaweza wakaweka sawa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi muziki wa Marekani ni kama wamefanya sana mpaka mwisho wa siku wameona mbona kama ladha hivi inaanza kupotea. Kwa hivyo ukiangalia wasanii wengi wengi wa Marekani sasa hivi wanarudi Afrika huku, wanakuja kuchukua flavors nyingine. Rihanna amefanya ngoma na Wizkid, lakini pia anakuja mtu kama Nicki Minaj anafanya ngoma na Davido. Inakuwa ni kitu kikubwa sana. Tumeona kina Tyga wanarudi na nini, wanakuja kutafuta flavors ambazo zitakuwa tofauti. Kwa hivyo kwa upande wetu na wasanii wetu wa nchi yetu ya Tanzania, inabidi sasa waangalie hii ni nafasi nzuri sana kuweza nao kupenetrate na nini, kujaribu kuwachekicheki page zetu kubwa. Mbona wasanii wana page kubwa sana, wajaribu basi kuwachekicheki hawa wasanii ili kuweza kuona ni namna gani ambavyo wanaweza wakafanya kazi. Lakini pia hiyo video ambayo unaiona hapo ambayo ni Diamond Platnumz anaonekana ama ngoma yake inaonekana kwenye kuta za Times Square nchini New York, Marekani, huko New York City. Yeye mwenyewe ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameandika ujumbe huu hapa ambao unasomeka "Kamata available globally now", alafu akaweka kiemoji fulani hivi cha dunia, waambie sie ni Waswahili wale wale tu, ila sio wanyonge tena kama walivyotuzoeaga. We are Swahili Nation. Ameweka hashtag ambayo ileta utata hapa katikati hivi kama Kings Music wakawa wanaitaka, alafu wakaona mbona mashabiki wametujia juu, wakaachana nayo. Kwa hivyo ameendelea kusema kwamba sisi ni Swahili Nation na ni wasanii wale wale ambao tulikuwepo kwenye hiyo Swahili Nation, lakini sasa hivi tumekuja kivingine, tuko tofauti kabisa na ambavyo mlituzoea. Tumekuja sio wanyonge, tumekuja ile kibabe sasa hivi na sisi kwa ajili ya masuala ya mashindano. Na amemalizia kwamba we hashtag Bongo Flava, kama kawaida vimoji fulani vya sheli moto na vifegi. Sasa sielewi hapo itakuwaje, lakini pia ni kwamba nimeona posti nyingine ameweka kwamba Amazon nao wameweka kwenye matangazo yao pale, ukifungua tu ile app ya Amazon utakutana na posti ambayo imekaa kwa juu pale, yani kama cover photo fulani hivi ambayo inazungumzia ngoma ya Diamond kutoka, ambayo ni hii Kamata, ngoma yake mpya. Sasa unaweza ukaona kabisa ni kiasi gani huyu jamaa anapromote muziki wake kwa kasi kubwa sana. Watu wanasemaga ananunua views, lakini sasa kwa staili hii kama mtu anatangaza muziki wake utasema kweli ananunua views? Acha bwana wabongo, hebu tuachane na hizo mambo sawa. Lakini kikubwa tuendelee kumwombea siku ya tarehe 27 wakati ambapo tuzo zinatolewa, basi tarehe 28 tunaamka hapa ni nderemo tunavifija wakati tunamsubiria aweze kurudi, alafu pengine sasa akajizawadia kama ambavyo alisema Mo alitaka kujizawadia gari siku ya birthday yake. Sasa tusubiri Diamond huenda akajizawadia yeye Rolls Royce sasa baada ya kushinda BET, si ndio? Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube tunapatikana kama Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Ciao.